HOHITALO, Hand of Hope in the Tabernacle of the Lord.
Soma Yohana 5 tuone inasema nini.
Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi,
Baada ya hapo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi.
naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano.
Matao matano.
Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachukue.
Sawa.
Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akaitibua maji.
Sawa.
Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata.
Sawa.
Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, "Wataka kuwa mzima?" Yule mgonjwa akamjibu, "Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, "Simama, jitwike godoro lako uende." Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, "Leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro." Akawajibu, "Yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia, jitwike godoro lako uende." Basi wakamuuliza, "Yule aliyekwambia jitwike uende ni nani?" Lakini yule mtu aliyeponywa hakumjua ni nani, maana Yesu alikuwa amejitenga, kwa sababu palikuwa na watu wengi mahali pale.
Simama hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Hapa ndipo pana matatizo tena makubwa sana. Tupo pamoja. Maandiko yanasema baada ya hayo palikuwa na siku kuu ya Wayahudi, na Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Ilikuwa ni sikukuu ya nani? Yesu naye akakwea kwenda Yerusalemu kwenda kuangalia jinsi watakavyosherehekea. Inamaanisha Yesu hakuwa anakaa mjini. Yesu alikuwa hafahamiki wapi? Yesu alikuwa hafahamiki mjini, sio wa mjini. Haleluya! Yesu sio wa nini? Wa mjini. Alikuwa hana jina kubwa mjini, hakuwa Farisayo, hakuwa mkuu wa makuhani, hakuwa mwalimu, hakuwa vyovyote, alikuwa hafahamiki. Hata sikukuu Yesu naye alikuwa mtu wa kawaida. Haleluya! Amina, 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 amina. Na nyinyi tukiwa tunasema haya, hamfahamiki wapi? Mjini. Hakuna anayewafahamu mjini. Nani anatufahamu mjini? Ni wale tu waliokuwa pamoja nasi ndio wanajua nguvu iliyopo kwenye madhabahu hii. Haleluya! Wale waliokuwa pamoja nasi ndio wanajua nguvu ya madhabahu hii, na ni watoto wa watu wengine kule waliko. Baba wa roho yao anaitwa kuhani, baba wa roho yao anaitwa nabii, baba wa roho yao anaitwa mchungaji, baba wa roho yao anaitwa mtume, mtume na nabii. Baba wa roho wa mtu ambaye alikuwa hapa, aliposikia sisi baba yetu ni Mungu akakimbia. Haleluya, amen, amen. Kumaintain status ya kuwa mwana Mungu si jambo la kawaida. Oh. Tena narudia nasema kumaintain status ya kuwa mwana wa Mungu si jambo la kawaida, kwa sababu inakupasa kwanza ujikane mwenyewe. Yesu naye alikuwa tu wa kawaida, hana status mjini. Yerusalemu ndiyo ilikuwa mjini, naye sikukuu akaenda mjini. Alipofika mjini, ili wamfahamu na yeye kama yupo, Oh, haleluya! Akataka na yeye wamjue kama yupo mjini. Akapitia zake kwenye mlango kulikokuwa na visima vitano, mlango mmoja, lakini ndani mna visima vitano. Amen, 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 amen. Wakati maji yanatibuliwa na malaika, aliye na ndugu yake anafanya nini? Anamtupia mle. Bali palikuwa pamelala na vipofu, palikuwa pamelala na viwete, wenye magonjwa, wenye shida mbalimbali, karibu na visima vile vya maji. Malaika akishuka pale Yesu alipokuwa hajaja duniani, maji yanachemka, yanatibuliwa. Wewe uliyewahi ukitumbukizwa unapona. Yalikuwa yamesubiriwa na wagonjwa wengi, ila Yesu alipofika alimkuta mgonjwa mmoja tu. Alimkuta nani? Mgonjwa mmoja tu. Wengine wote walikuwa na ndugu zao wanaofahamika wapi? Mjini. Lakini huyu mgonjwa, huyu baba ameumwa miaka 38, hakuwa na ndugu mjini, hakuwa na wa kumsaidia, hakuna mwenye huruma mjini, hapana mtu mwenye huruma. Kila mtu anataka akukanyage apite, kila mmoja achukue chake mapema aondoke mjini. Yesu akamkuta, akamwangalia, akamhurumia, akamuuliza, unafanya nini hapa? Yesu anamuona huyu baba ni mgonjwa. Huyu baba akajua basi itakuwa huyu ni Msamaria mwema, anakuja anisubirie maji, au nikimwambia shida yangu atanisubiria maji yachemke, anitupie humu na mimi nipate kufanya nini? Kupona. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Yesu akamwangalia, akasikia maelezo yake kama watu wanavyozoea kujieleza kwa watumishi, shida zao, matatizo yao, kila wanachokipitia, ndoa haziendi, biashara haziendi, watumishi kuliko waonee huruma, wanawageuza mitaji. Hata ukiwa mjane, ukiwa yatima, uwe na kazi, usiwe na kazi, ndoa imeharibika, ndoa imesimama, chochote wao ni kuvuta tu. Yesu hakuwa na nia na chochote kwa huyo mgonjwa, akamwonea huruma, akamuuliza, je, unaamini unaweza kupona? Yesu kwa kuonesha kama ni marufuku kwenye madhabahu yake kuweka tena kakisima ka maji, akamwambia huyu mgonjwa, chukua godoro lako. Sikia neno hili, chukua godoro lako na uende. Saa ile ile maji hayajatibuliwa, hakuna cha malaika au baba yake malaika hapo wa kutibua maji, ni neno limesimama, chukua godoro lako na uende. Haleluya! Yule aliyekuwa mgonjwa akainuka mara moja, na neno la Bwana likisimama haliwezi anza kukukorombweza, haliwezi anza kuleta mapodozi, hayawezi anza kukurubuni rubuni kwa vitu visivyokuwa na sauti. Neno la Bwana likisimama linakujia stress, kukuponya, kukufungua, kukuokoa, kukusimamisha. Uchukue godoro lako na uende. Haleluya! Huyu baba mambo ya kutupiana kwenye maji yakafanya nini? Yakakoma. Akasimama, akachukua godoro lake, akakunja kunja, akaenda zake tena, akaingia hekaluni. Na kizuri, siku ile ilikuwa siku ya Sabato. Haleluya, Bwana asifiwe. Siku ya makuu wa makuhani, siku ya Mafarisayo, siku ya mitume na manabii, siku ambao ni wanakusanyika kama leo, nikiwa nawaambia homa dunia haiwezi kunitisha neno la Bwana. Homa dunia haiwezi kumtisha Mungu. Mafua, kikohozi na homa ni kama kanini, kama kanini. Mbona hamsemi vizuri? Mnaogopa? Kama kanini? Kapepo. Lazima tukakemee kawatoke watu. Haleluya! Oh, wabarikiwe sana mtawala. Na mimi nambariki kwa sababu watumishi wamelala, watumishi wamesinzia, watumishi hawana ufahamu. Tulisema Bwana ataweka neno kinywani mwa nani? Mwa mtawala, ili ibada zisifungwe. Liliwekwa halikuwekwa? Limewekwa. Na ili aongezee akasema na haka ka corona ni kama kanini? Kapepo. Kumbe nyinyi watumishi msikazembee, kakemeeni Ufahamu. Haleluya, amen, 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 amen. Na hii si tishio, ni ajenda ya dunia kukontroli, kukontrol walimwengu na nchi hizi maskini. Haya ninayotamka, hata watawala Afrika nzima wanajua Ebola inatisha. Uliza WHO ripoti za Ebola, katika watu 10 waulize wangapi waliosalimika. Haleluya! Kipindupindu kinatisha, malaria inatisha zetu leo. Je, wanapingana na andiko hili? Mbona wanarudisha tena kisima madhabahuni? Na Yesu yeye alimwambia mgonjwa huyu, chukua godoro lako na uende. Huyu mgonjwa aliendelea kujisubirisha pale na maji, alisubiri maji yatibuliwe, alisubiri malaika ashuke. Mbona leo wanawaambia malaika atashuka kwenye maji? Hawa ni waongo, kwa sababu wanaendelea kulinajisi neno la Mungu. Yesu alisema kwa neno, chukua godoro lako na uende. Huyu mgonjwa akajitwika godoro lake na hakuenda nyumbani, akaingia hekaluni, akatembea hekaluni. Wakuu wa Mafarisayo, wakuu wa Masadukayo, walimu na waandishi, makuhani wakamwona, wakamwambia, wewe ni nani aliye kuinua leo siku ya Sabato? Alo, alo. Akaambia, mimi simjui, lakini yupo aliyeniambia nichukue godoro langu na niende, nami nikalichukua na nikaenda. Haleluya, amen, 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 amen. Nawaambieni kweli ya Mungu, ili uongo na porojo hizi zisiendelee kuwateka nyinyi. Hamtotishika na kale kapepo, kwa kuwa Mungu tuliye naye si kwa kujisifia, hapana, anaweza kukafuta hata kapepo kwa sekunde. Ni hili tu, hata watawala wenyewe wangepima nani mkweli na nani mwongo katika kazi hii ya Mungu. Hatimaye leo tumepata pa kuwapatia hawa wanaojiita wazee wa upako. Haleluya! Wakawatupa watu wenye corona karantini, kisha wakaambia watumishi, nendeni sasa mle ili tuone Mungu wenu na nyinyi. Daniel alitoka katika pango la simba, Meshaki Shadraka wakatoka katika tanuri la moto, Yohana akatoka katika pipa la mafuta, Petro akafunguliwa minyororo akatoka gerezani. Leo na nyinyi mwingie humo mtuoneshe Mungu wenu. Na Yesu alipomponya mtu huyu hakuanza kujimwambafai, hapana, hakuanza kujitangaza tangaza. Yesu akakaa zake pembeni, akaona wanamsumbua yule jamaa, akaona wanamgasigasi. Kwa nini umeponywa Sabato? Hey, je, kuponywa Sabato ni dhambi? Nilikuwa nimelala pale mkunionea huruma, lakini nimesimama, mbona mnaanza kunigasigasi? Kuna aliyeniambia nichukue godoro langu na niende, na ndiye ameniponya. Haleluya! Wakamwambia, yuko wapi? Yupo wapi? Akasema sijui. Inamaanisha Yesu hakuwa mtu wa kujimwambafaa. Leo kapepo tu kakitoka, Facebook, Twitter, wote walishajua kama kuna kamtumishi kapo Tanzania kanatoa nini? Kapepo corona. Haleluya! Spelling ngapi? 6 zimesimama. Zifuteni juu ya maisha ya watu, tuwaamini. Kama ingekuwa basi ni kuangalia manabii wa Baali ni wa wapi na nabii wa Mungu ni yupi, hapa ndipo pangetokea mtihani mkubwa. Tuone hao wote wanaojiita manabii, wazee wa upako, wazee wa tumafuta, wazee wa tuchupichupi, wazee wa tukaranga karanga, wazee wa tusoda soda, wote kamateni, weka ndani, waponye watu wa korona na maupako yao, lakini hayawezi kwa sababu hayana hata macho, hayana hata masikio. Amena, amena, amena. Bwana Yesu asifiwe. Hayana nini? Hayana macho, hayana masikio, hayana miguu, hayana mikono. Yatakuponyaje? Na kila siku wanayapigia debe.
Mimi siwezi kuwa mwenda wazimu eti nienda kufunga siku 7 nafungia maji. Oh, mimi nitakuwa mwenda wazimu na kizazi changu kitakuwa cha watu wenye wazimu. Siku 7 nifunge juu ya maji? Kwani na mimi nimekuwa Roho wa Bwana ndiye aliyekuwa anatulia juu ya vilindi vya maji. Na huyu mtumishi naye aseme basi kama yeye ni Mungu. Amen, amen, amen. Kwa kuwa kwa siku 7 dunia ikaumbwa na vyote tunavyoviona, naye amefunga siku 7. Kisha nakutangazia haya ni maji ya upako, sio maji tu, bali ya uweponi mwa Mungu. Huyu ana matatizo. Wewe una kisima madhabahuni ambayo Yesu alimwambia mtu, chukua godoro lako na uende. Unaweka tena sanitizer mlangoni. Inamaanisha hiki kisima hakina nini? Hakina nguvu. Sanitizer ndio ina nguvu. Toa matakataka madhabahuni. Haleluya. Kama soda ina nguvu, waosheni watu wenye mafua, kikohozi na homa wapone. Lakini kwa kuwa ninaposema haya, wapo watakaoniuliza, wewe mbona, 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 mbona? Ninasema hivi, kama utawala unataka ujue wa kweli na wa uongo, watuchukue sisi sote, watutupe katika chumba cha watu wenye korona. Waongo watarudi nayo na waliokuwa wanaumwa watapona, kisha tunatoka, mtawapima watu. Haleluya! Mtajua hawa ni wa Mungu na hawa sio wa Mungu, lakini usishawishi mtu. Kwa nini tuwe na watu wenye maupako makubwa kisha nchi ingie kwenye matatizo? Tuwe na watu wakubwa kisha tutishike na neno lenye tarakimu 6. Huu utakuwa ni ujinga wa kufikiria, haufikiriki huu. Hatuwezi kuwa na kisima cha maji kinachofanya mambo makubwa kisha tutumie sanitizer. Kama hakina kazi, usikifunge tu, usione aibu. Amen, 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 amen. Hauwezi ukalala kwenye maombi siku 7 eti unaenda ombea maji, kisha neno lenye tarakimu 6 washindwa kulifuta. Yeremia alisimama peke yake, Ezekiel alisimama peke yake, Mikaya alisimama peke yake, Elia alisimama peke yake. Haleluya! Yesu mwenyewe alisimama peke yake. Hapo kulikuwa na makundi mengi ya watu, lakini akajiweka pembeni, akawa anasikilizia, anasikia wananong'ona. Oh, Yesu Mnazareti hakujimwambafanya. Kama leo mafuta yangekuwa imefanya wonders, Wachina wangejaa hapa, Wataliano wangejaa hapa, si sawa? Amena, amena. Mataifa yote yangejaa hapa, lakini kwa sababu hakuna mafuta wala baba yake mafuta, hakuna mkaango au mkaangizo, hakuna takataka yoyote itasimama. Wote ukiwaambia wananong'ona chini kwa chini, lakini neno la Bwana huwa linatafuta sehemu ya kujitafiti. Haleluya! Narudia tena, narudia, nasema kama sisi ni watumishi wa Mungu, nasema tena kwa kumaanisha, kama sisi ni watumishi wa Mungu, watukamate hiyo kipimo hiki, watutupe humo kwenye watu walioumwa korona, tuone wangapi watatoka wakiwa hawana korona na wangapi watatoka wakiwa nayo, au wabaki wanafungwa tena, wanatengenezee jela yao, kwa sababu wamewataabisha wengi. Amen. Ukiwa mtumishi wa kweli wa Mungu, utasimama na kweli ya Mungu. Pale dunia inaingia katika mashaka, utakuwa unajua haya mashaka yana mlango wa kutokea. Haleluya! Ndiyo maana Yesu akajua, pamoja na porojo za Mafarisayo, za Masadukayo, za waandishi, za watu mbalimbali, ngoja nisimame pembeni, haya yote yana mlango wa kutokea, kwa sababu nimefanya hivi ili waongee. Haleluya! Na neno hili nimelituma ili waongee, lakini ninasimama kwa neno moja tu la mtawala. Aka ni kama kanini? Kapepo. Sasa sisi si ndio mabingwa kukemea mapepo? Ndio maana nasema watutume huko kwenye kale kapepo, au wawalete wale wenye kale kapepo na watumishi. Muone asubuhi wangapi wataamka na mafua. Haleluya! Amen, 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 amen. Amen, amen. Amen. Homa dunia haiwezi kumtisha Mungu. Watakuwa wanalisikia neno hili Itawatisha kidogo. Nasema tena, narudia, nalirudia kwa kulimaanisha ili msikie. Kama sisi ni watumishi wa Mungu, hapa kuna tanuri la moto linaloitwa nini? Homa ya dunia. Wachukue manabii hawa wazee wa upako, na mimi nikiwemo, sio najitoa. Waseme hawa jamaa wamesha tupigia kelele sana mtaani. Sasa mtawala akasema hako ni kama kapepo, mwende mkafukuze haka kapepo. Tena wasimame waseme tunawaorozesha, waje wajiorozeshe, wengine wataikimbia Tanzania. Amen, amen, amen. Wengine nawaambieni watakimbia nchi hii, wengine watakimbia popote walipo, watarudi vijijini, kwa sababu saa ya Bwana kutafiti kanisa, saa ya Bwana kutafiti kanisa imesimama ili kweli ipite, uongo ujitenge. Haleluya, amen, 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 amen. Nasema na mimi nikiwemo, kwa sababu sina mimi niko madhabahuni. Hey, waseme tuone uongo wenu, mnazoea kutudanganya. Leo tanuri hili la moto limewaka, tundo la simba hili limesimama, pipa ya mafuta imechemshwa. Watu wapo wapi? Karantini. Na mtawala alisha tuambia kama ni kanini. Hey, kinywa cha mtawala Mungu hukipitia, kwa sababu mamlaka zinatoka wapi? Kwa Bwana. Anaona hao watumishi hawaoni kama haka ni kapepo. Sasa ngoja niwaambie kama haka kako kama kapepo, mkakemee ili katoke. Sasa na mimi nasema tena, naomba jamani, mnisikie popote mlipo, hao wote wanaojiita wazee wa upako wakamateni, na mimi mwenyewe. Wote mtusweke sehemu moja, mtuletee wale walio na kale kapepo tukakemee. Tukishindwa tuache hii kazi. Amena. Tusipoweza tusisimame hapa kudanganya watu kwa kuwachuma sadaka, zaka, sijue sadaka ya neno, sadaka sijue ya nini. Tuache utapeli huo madhabahuni, kwa sababu tumeshindwa kukemea kapepo kanaotaabisha nini dunia. Watafikiria sina akili. Ninazo akili timamu, tena nina maarifa na hekima ya juu ninaposema haya, ili wanaomsemea Jehova uongo wenyewe waanze kuona huyu jamaa, watakuwa wanasema huyu jamaa, wengine wananilaani, wengine wananichukia, lakini kwa neno la Bwana ninaishi, kwa utukufu wa Bwana ninarukaruka. Wanaponilaani ndiye ananitia sasa, ona kuwa on fire kutangaza neno la Bwana. Haleluya! Ndiyo maana nasema kama tawala zinanisikia, jamani, na waombeni hao wazee wote wa upako wasiendelee mbele, wasiendelee kujimwambafai kwenye milingoti hii, tukamatwe wote. Kapepo kapo ndani ya watu, na mimi ninajua, kwa sababu ninaposema hivyo ninaelewa ninachokisema. Amen, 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 amen. Ninafahamu ninachokisema, nina ufahamu wa kile ninachokimaanisha. Watukamate wote, twende tukakemee kapepo. Tutakaporudi hapo ndipo tutajisifu kwa ajili ya Mungu. Lakini kama Mungu wenu amelala, hakuna atakaye jibu hili. Tupo tayari, mimi nipo tayari kukakemea kapepo. Na nyinyi je? Haleluya! Neno la mtawala ni muhuri. Tuko pamoja? Akisema utafikiria amesema yeye, kumbe Mungu ana brief taifa kwamba hili ni hivi. Tukifika huko hakuna maski. Daniel hakuwa na maski. Haleluya! Meshach, Shadrach na Abednego hawakuwa na maski, maski hazikuwepo. Petro na minyororo yake gerezani hakuwa na maski. Yesu mbele ya makuhani na Mafarisayo amemwambia yule, chukua godoro lako na uende, hakuwa na maski. Na sisi tunajidai sana na tuupako upako, tunajidai sana na vipodozi vya upako, tunajidai sana tunaye Mungu.
Mungu wa kweli, haleluya, ya kutangaza Jehova, ya kumwinua Jehova, ya kuliinua jina lake, ya kulitukuza jina lake, mataifa, watu wote wakamheshimu Jehova. Kama mnaye Mungu, jitokezeni na waombeni jamani, mjitokeze, mseme sasa tunasimama mstari wa mbele kwenda kukakemea haka kapepo. Tuone wangapi watarudi. Walio na Mungu watarudi, wasiokuwa na Mungu watajijua wenyewe. Lakini ningeomba, naomba tu ako kapepo watuchukue wote tuliopo madhabahuni, twende tukakemee. Halo, kwa nini tuwaache waumini tulionao wanahangaika, wanalialia, wanapigwa? Na ipo sauti inasema hata ka corona ni kama kanini? Kapepo. Je, hatushtuki tu kwenda kukakemea kapepo? Kawaachie watu all over the world, watu wafunguliwe wawekwe huru, waanze tena shughuli zao. Kwa neno la Bwana wataishi, kwa neno la Bwana watakula, kwa neno la Bwana watalima, kwa neno la Bwana mambo yatasimama, kwa neno la Bwana nchi itakuwa na maendeleo, kwa neno la Bwana watazaa na kuongezeka. Haleluya! Sio kwa matakataka haya.
Kutana na mtumishi wa Mungu Moses Mwakanyenyezi aliyejaa nguvu ya Roho Mtakatifu.
Wasiliana kwa namba hii ili uweze kufika: 0785616517. Usikose kufika, njooni wote.